Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Moja kati ya taarifa kubwa ya kimichezo ambayo imeweza kutufikia siku ya leo kutoka ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi ni kuhusiana na klabu hiyo kufanya mabadiliko katika benchi lake la ufundi. Hii imekuja mara baada ya klabu hiyo kupoteza mchezo wa kwanza katika ligi kuu ya NBC. Kwa hiyo Simba wameona wakichelewa chelewa watakuta mwana si wako, kwa maana kwamba huenda tena wakalipoteza kombe lile la ligi kuu ya NBC. Kwa hiyo Simba wameweza kufanya maboresho katika benchi lao la ufundi. Taarifa za ndani kabisa ni kwamba uongozi wa Simba umeweza kumpata kocha mpya, kocha mkuu ambaye atakwenda kukiongoza kikosi cha wekundu wa Msimbazi kunako klabu bingwa barani Afrika kunako mechi za ligi kuu ya NBC. Na za ndani kabisa ni kwamba kocha Juma Mgunda ndiye atakayekwenda kuwa kocha msaidizi wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi, lakini Suleimani Matola, uongozi wa Simba umeweza kumpa mkono wa kwaheri kwa kile kinachodaiwa na mashabiki kwamba kocha huyo anayehujumu klabu ya soka Simba na kuchangia kuto kupata matokeo mazuri, kwa sababu watu wengi wameweza kwenda mbali zaidi na kudai kwamba wanakuja makocha wengi wa kigeni wanaondoka, wanakuja makocha kadhaa wanaondoka. Hii kutokana na Suleiman Matola labda anamuingiza chaka kocha huyo ili kwa upande mwingine yeye aweze kurisi mikoba ya kuifundisha klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo za ndani kabisa ni kwamba uongozi wa klabu ya soka ya Simba Sports Club umeweza kuachana na kocha anaofahamika kwa jina la Suleiman Matola, na za ndani kabisa kocha huyu anataka kupelekwa kuifundisha klabu ya soka ya vijana, klabu ya soka ya Simba, ama kwenda kuifundisha klabu ya Simba Queen. Kwa hiyo kwa upande mwingine hizi ni za ndani ambazo tunakumegea, lakini kutoka kwa kocha mwenyewe Suleiman Matola ameweza kufunguka maneno mazito na kusema kwamba anaiheshimu sana klabu ya soka ya Simba, na hiki kinachoongelewa kwamba yeye ndiye sababu ya Simba kuto kupata matokeo mazuri ama yeye anawaingiza chaka makocha wengine. Taarifa hizi zimeweza kumsikitisha sana na roho yake imeweza kumuuma sana, kwa sababu yeye mwenyewe pia ni kocha na ana mapenzi na klabu hiyo, kwa sababu alishaichezea kama mchezaji. Kwa hiyo anaamini kwamba anavyoongelewa ni tofauti na jinsi yeye anavyofikiria. Kwa upande wake anaamini Simba ni klabu kubwa na ana malengo nayo, na anaamini kwamba itafika mbali zaidi. Kwa hiyo kwa upande mwingine wanachomuongelea watu ni kumzushia tu na sio kwamba anahujumu klabu ya soka Simba, bali anafanya kazi kwa mapenzi yote. Hii ni kwa mujibu wa Suleiman Matola kusema kwamba aliumizwa sana na kusikia habari hizi za mashabiki kumtaka aondoke ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Kwa hiyo yote yatakayotolewa na uongozi wa Simba yupo tayari kuyapokea. Kwa hiyo kama Simba wataamua kumfukuza basi yu tayari kupokea majibu hayo, na kwa upande mwingine yeye yuko tayari kupokea majibu hayo. Na kwa upande mwingine kocha Suleiman Matola ameweza kusema kwamba bado ataendelea kuwa na mapenzi na klabu ya soka ya Simba na ataendelea kuipenda mpaka pale atakapokufa. Kwa hiyo kwa upande mwingine yeye bado ni mwana Msimbazi, na kama Simba wataamua kumfukuza yu tayari. Kwa hiyo za ndani kabisa ndio hivyo, uongozi wa Simba umepanga kufanya maboresho ama marekebisho katika benchi la ufundi, kwa sababu kwa upande mwingine wanataka kwenda kufanya mapinduzi kunako michuano mikubwa ya klabu bingwa barani Afrika. Sasa huwezi kusema unataka kufanya mapinduzi kunako michuano mikubwa ya klabu bingwa barani Afrika huku unashindwa kuifunga Azam Football Club, kwa mujibu wa mashabiki wa klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo Suleiman Matola atampisha kocha Juma Mgunda ama Guardiola Mnene kunako kiti cha kocha msaidizi, na yeye ndio hivyo kama tulivyokuambia, huenda kaenda kuifundisha Simba Queen ama timu ya vijana ama Simba wakampeleka kusoma zaidi ili aweze kuongeza ujuzi na elimu katika fakati yake hiyo ya ukocha. Bwana, nenda eneo la comment ka comment kuhusiana ambavyo Simba wameweza kufanya swiping ama mabadilishano ya makocha. Wewe umepokea vipi taarifa hizi? Nenda eneo la comment ka comment. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.